Alhamdulillahi alladhi anzala alaina kitabahu alkarim wa talaba minna tilawatahu anaa al-layli wa atrafa an-nahar wa an natafahama ta'wilatihi wa ma'anihi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan khayru man talahu wa fassarahu wa wallahahu wa ala alihi wa ashabihi alladhina saru ala nahji wadamu ala dusturihi, amma ba'd. Ndugu yangu, kaka yangu, Ad-Da'i al-Alami Al-Ustadh Al-Sheikh Al-Fadil Sharif Nuruddin bin Muhammad bin Ahmad Al-Ahdali, hafidhaka Allah, pamoja na jopo lako lote, akiwemo mtani wetu kutoka Uchagani kule Ustadhi Masawe, Shekhe wa wilaya Sheikh Ramadhani bin Said, Shekhe wa kata mwenyeji wetu Sheikh Sama, jaji wa mashindano ya kitaifa na kimataifa, mwalimu wa Qur'ani Ustadhi Ali Asa, na wale wote ambao wenye levo kama zetu na wanafunzi wetu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nimshukuru Shekhe wa kata kuwa yeye ni msababishaji wa ujio wa ndugu yetu mwanachuoni mlinganiaji wa kimataifa Sheikh Nuruddin Kishki katika viunga hivi vya Kisarawe, lakini ndani ya mkoa wa Pwani. Mimi baada ya kupata taarifa kutoka kwa shekhe wangu wa wilaya, bwana shekhe wa kata ameandaa 1 2 3. Moja kwa moja nilimwambia Sheikh Nuruddin ni mwenzetu, ni ndugu yangu, rafiki yangu. Watu wamezoea urafiki ni ule wa kugarauka pamoja, lakini urafiki mkubwa ni ule wa ndani ya mioyo, mloshibana ndani ya mioyo, mnaoombeana dua bidhahari alqalbi. Kwa hivyo Sheikh Nuruddin kama alivyosema, na mimi ninayathibitisha maneno yake, ni mwenzangu, ni mwenzetu, ni watu ambao tumezaliwa katika jiji moja la Temeke, tumekulia mji mmoja wa Temeke, tumesoma chuo kimoja kikongwe pale Markazul Islami Al-Masri. Kwa ilivyo tumetafarai katika kueneza dini ya Mwenyezi Mungu tu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ilivyo na mimi hili toka aliponidokeza shekhe wa wilaya nikaliweka katika barnamiji za tarehe zangu ndani ya kumbukumbu zangu, kama wanavyosema vijana, afe kipa, afe beki, afe kiti, afe nani? Mimi lazima Mwenyezi Mungu akinijalia nifike. Kwa ilivyo ilikuwa nifike mapema, lakini nina changamoto kidogo ndani ya familia yangu ya kheri, lakini nikaona niiweke sawa alafu nije. Ilikuwa mimi jukumu langu nifike mapema kukukaribisha kama mgeni wetu ndani ya mkoa wa Pwani, kwa sababu sharaftana fil muhafadha, umetutukuza, umetupa thamani katika mkoa wa Pwani. Lakini angeweza kufanya majukumu haya shekhe wa wilaya, Lakini kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyosema ndani ya Qur'ani, Allahu yakhluqu ma yasha'u wa yakhtaru. Mwenyezi Mungu anaumba kitakacho na anachagua katika vile alivyoviumba. Kuna baadhi ya maustadhi Mwenyezi Mungu kawafanya kuwa ni ustadhi na kuwa yeye ni mmoja peke yake. Kuna baadhi ya mashekhe Mwenyezi Mungu kawafanya kuwa ni mashekhe lakini kuwa ni shekhe mmoja peke yake. Lakini kuna baadhi ya maustadhi na mashekhe amewapa sifa ile ya Ibrahim, inna Ibrahima kana umma. Miongoni mwa watu ambao wamepata sifa ile ya Nabiullah Ibrahim ni Sheikh Nuruddin Kishki, ni mtu mmoja lakini ni umma. Mimi kwa kuizingatia aya hii nikavunja vyote. Ni hilo tu Sheikh Nuruddin. Sikukuzingatia kama wewe, sikukuzingatia kama Al-Hikma. Nimezingatia kwamba inna Ibrahima kana umma, basi ni lazima mimi niwepo hapa, na uwepo wangu mimi maana yake unamwakilisha Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania. Kwa hivyo nakushukuru sana, na hili jambo kama ni sanadi isiwe ni munqati, iwe ni muttasil katika ziara zako za kitaifa, za Kiafrika, za kidunia. Basi ukipanga barnamij katika mikoa, katika wilaya mbalimbali, japo kwa mwezi, kwa kweli utakuwa unafanya jambo la mbolea sana, jambo la mbolea sana. Mimi binafsi nimepitisha karari ya kufika katika kata za mbali, kata za mbali. Ukitaka kuona athari ya Uislamu na Waislamu, basi toka nje ya miji. Kama Mwenyezi Mungu alijua kwamba siku zote dini inapatikana mijini, na mtume hapelekwi shamba, mtume siku zote anapelekwa town city. Kisha watu wa vijijini wanatakiwa waende town city wakasome, alafu warudi. Anasemaje? Nikumbushe ile aya Sheikh Ali Asa, falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi din waliyundhiru qaumahum idha raja'u. Kwamba Mwenyezi Mungu msingi wa aya hii maana yake anawataka watu watoke vijijini waende town city wakasome, kisha warudi vijijini wakasomeshe. Sasa leo mashekhe wengi tunagombania magoli mijini, tumekuwa ni mashekhe ndondo wa mijini. Msikiti mmoja unagombaniwa na mashekhe zaidi ya watano sita, khutba moja ya Ijumaa. Wakati huko vijijini misikiti yenyewe inafanya kunuti kumwomba Mwenyezi Mungu, mashekhe njooni, mashekhe njooni, tuna hamu na nyinyi mje. Kwa ilivyo hizi ziara za kule ambako hata umeme hakuna, shekhe, zipe kipaumbele sana, zipe kipaumbele kwa sababu ndiko kwenye athari ya Uislamu. Nilieleza jana nilipokuwa Magindu, na ukifika huko chukua na gari ya vitabu, majuzu, mashaf, vitabu vyetu hivi vya walivyotuachia masharifu wetu, watu wanavitafuta kwa tochi. Sheikh Ali Asa ndani ya mkoa wa Pwani na ndani ya wilaya zote za mkoa wa Pwani kuna baadhi ya madaris, walimu hawa watakuwa ni mashahidi. Mswahafu mmoja wanafunzi 7 mpaka 8 wanapokezana msahafu mmoja. Juzu moja wanafunzi wa alfbai zile wanapokezana, na kwenda kusoma huyu anarudi anachukua mwingine, anakwenda kusoma huyu mashafu anarudi anasoma mwingine. Yaani msahafu pia unatafutwa, wakati mijini misahafu imekuwa mingi, majuzu nauzwa kule 150, 250, lakini katika madrasa za vijijini wanatafuta. Mwanafunzi akikuomba bwana, nina shida ya kitabu cha Al-Mabadi wal Fiqhiyya juzu ya kwanza, maana yake kanasa. Kweli kitabu Al-Mabadi wal Fiqhiyya juzu kitu cha kushinda, lakini ndio hali za madarisi zetu zilivyo. Hawa walioyasema ni machache, wama tukhfi suduruhum akbar. Walimu hawa kama waliosema, walimu mpo wangapi? Mnyanyueni mikono. Hawa walimu walioko hapa waliosema ni machache, wallahi wafaka shannu tabaka.
Sheikh amekuja kwa vitendo bwana.
Amin.
Katharallahu amthalakum. Yani hii ndio ninavyohitaji namna hii. Yani umefanya jambo ambalo limerasikhi katika kichwa changu. Kwa ilivyo kutoka nje ni jambo muhimu sana. Sheikh Ali Asa, wewe tunakutegemea kwa sababu kwanza unasimamia Qur'ani. Mnapotoka nje pia mtaona ile thamani ya Qur'ani ikoje. Yawezekana ikawa tunawanusuru watu wa mijini, lakini kule nje ya miji watu wanaangamia. Kwa hiyo naendelea kukushukuru, kazi kubwa unaifanya, na kazi ya dawa siku zote haikosi changamoto, haikosi misukosuko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa taufiki tuweze kuishinda misukosuko hiyo na changamoto hizo. Walimu, nadhani mmepata nasaha mzuri kutoka kwa shekhe wetu Sheikh Nuruddin Kishki, na mimi kwa kuwaongezea ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake ambayo imehifadhiwa katika vifua vyenu, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule ambaye amejifundisha Qur'ani na akaifundisha. Hakuna mwalimu bora duniani, hakuna mwalimu bora duniani isipokuwa ni yule ambaye amejifundisha Qur'ani naye akaifundisha Qur'ani. Kwa ilivyo nyinyi ni walimu bora wa Qur'ani, kwa sababu mmejifundisha Qur'ani na mnaifundisha Qur'ani. Pamoja na kwamba Qur'ani haithaminiwi vile inavyopaswa. Katika hii Januari tunawaona Waislamu wazazi wengi wakitoa vipaumbele vikubwa sana katika kuwapamba wanafunzi kwa ajili ya maandalizi ya ufunguaji wa shule. Kila mwanafunzi mpaka hivi sasa Jumapili ya leo, kesho shule zinafunguliwa, kila mwanafunzi yuko full package, kakamilika kila kitu, wa sekondari wa nini. Wapo wanafunzi ambao wamekula 500,000 milioni kwa maandalizi, ni jambo zuri sana, lakini wazazi wale wale bado wametasahul, bado wamejengikiwa, wameghafilika na thamani ya Qur'an. Sasa nyinyi walimu mna jukumu la hikma na mauidhatun hasana kuwakumbusha wazazi wa wanafunzi mnaowafundisha waelewe ile thamani ya Qur'an, waelewe thamani ya dirasatul islamia. Hili janga lililowepo duniani hivi sasa la mmomonyoko wa maadili na mabalaa mengi hayataondoshwa, hakuna solution yoyote isipokuwa watu waisome Qur'ani, warudi katika Qur'ani. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi, lam yakul llahu hudan lilmu'minin wala hudan lilmuslimin, hudan linnas. Qur'ani ni mwongozo kwa watu. Kwa hivyo nyinyi maanake mnasimamia katiba bora ya kudumu, tena ni muujiza khalida kulikoni andiko lolote, Qur'an. Msivunjike moyo kwa kusomesha Qur'ani bure. Msivunjike moyo kwa kusomesha Qur'ani katika mazingira magumu. Na sisi tunaendelea kupeana mahamasisho kwamba turudi katika madaris, turudi katika kuwaona waalimu wa madaris, kila mmoja kwa nafasi yake, ili kuwapunguzia yale mashakili ambayo mnayapata. Mwanafunzi wa madrasa anasomeshwa bure tu, mpaka leo hakuna madrasa ambayo imefikia ada 5,000, na madrasa hiyo ikiwepo itafungwa katika kijiji, na watakaoifunga ni Waislamu wenyewe. Ada iwe 5,000 mbali, eh? Mzee wangu anasema 5,000 mbali, inna lillahi. Kwa ilivyo mashekhe wanaojitambua kama hawa, naamini wanapokuja wanabakisha kitu katika vichwa vyao kwamba tuna dhima kubwa. Huu si wakati wa malumbano, si wakati wa watu kushambuliana, ni wakati wa kuifanya Qur'ani ifike kule ambako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka ifike.
Kwa hivyo fanyeni kazi, Mwenyezi Mungu anaziona kazi zenu na Mtume Muhammad anaona kazi zenu, na insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafanya walimu kuwa na maisha yaliyokuwa bora, kwa sababu jamii kubwa ya Waislamu kadri siku zinavyokwenda wanaendelea kubadilika, wanaendelea kubadilika. Kikubwa ambacho ninachokihusia katika walimu, mkoa wetu wa Pwani ni mkoa wa Qur'ani. Sasa hivi kuna kitu kinapotea ndani ya mkoa wa Pwani, ni fasaha ya Qur'an. Hii kidogo mimi sina muhali nayo, fasaha ya Qur'ani. Kila ninapokwenda katika maeneo ya mkoa wa Pwani, hili nalisisitiza sana. Fasaha ya Qur'ani ni kitu muhimu sana. Kwa hivyo walimu wa Qur'an, jitahidini sana kuitunza hii tunu ya mkoa wetu wa Pwani, kumsomesha mwanafunzi fasaha. Fasaha, tunapozungumzia fasaha maana yake inajulikana. Akisoma Suratul Fatiha basi asome vile inavyopasa. Na Tanzania hii ni mji wa Qur'ani, ni mji wa Qur'ani. Yani nchi ya Tanzania hata huko Arabuni inajulikana ni daulatun Qur'aniya, ni mji wa Qur'ani. Mashekhe walioanza kwenda kusoma huko mamlaka, kina Shekhe Poli, kina Shekhe Tabani na mashekhe wengine wengi, bali na nchi nyingine za Arab countries. Ukifika kule, kitu cha kwanza unafanyiwa mukabala wa pili baada ya uliofanyiwa huku, na wao kule wanakufanyia mukabala. Lakini wale Waarabu wanaokufanyia mukabala wakikujua wewe ni Mtanzania, huulizwi chochote katika Qur'an. Hii Sheikh, mpaka hivi sasa wakikujua kwamba wewe unatoka Tanzania, huulizwi chochote katika Qur'ani. Na akionekana Mtanzania anasoma Qur'ani blocking iliyokuwa ovyo, anaboronga katika Qur'ani kutamka, anaambiwa wewe unatoka ima mipakani mwa Tanzania au nje ya Tanzania. Lakini hakuna Mtanzania anayesoma Qur'ani ya ovyo, yani mpaka hivi sasa. Na kwa muujiza huo ndio unaona duniani kote hakuna nchi ambayo inaienzi Qur'ani, hata huko katika Mahabatul Wahi wanatoka huko wanakuja huku kwa Sheikh Nuruddin Kishki anaiandaa mashindano ya Qur'ani. Mswalini Mtume Muhammad. Silitakiwa mashindano haya tukayatafute Saudia au tukayafanye Saudia, lakini hakuna nchi yoyote duniani. Yani duniani hivi sasa wakitaka kufanya jambo kubwa la kidunia la Qur'ani, nchi ya kwanza ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mwanzishaji wake, msimamishaji wake katika mashekhe wengi, lakini Sheikh Nuruddin Kishki ni mmoja katika watu ambao wameifanya Qur'ani iheshimike duniani. Hii ni kuonesha thamani ya Qur'ani ndani ya Tanzania. Kwa hiyo walimu, hakikisheni kwamba mnakuwa na fasaha. Mnaweza mkawahifadhisha wanafunzi juzu 5 6, wanakwenda kwa Sheikh Ali Asa wanapigwa mkasi. Mbona wamehifadhi? Kumbe ni kwa sababu wamefundishwa Qur'ani ambayo si sahihi. Kwa hivyo walimu, msio wavivu, na nyi wenyewe mjipime. Ukijiona wewe na Qur'ani ya mahajaka peke yake, basi iongezee baada ya mahajaka kuna mambo mengine, ujue na masomo mengine, isiwe pale ulipoishia wewe na mwanafunzi akiishia hapo hapo. Mnanielewa walimu wenzangu eh? Mjijengee fikra ya kujiendeleza. Yaani mwalimu sasa hivi anatakiwa awe mwalimu super, anajiendeleza, anajiendeleza. Na mashekhe wako wengi hivi sasa katika miji yetu. Kwa ilivyo, unatenga muda wa kwenda kusoma tuition kama kuna shekhe jirani, au unakwenda katika kituo maalum ili ukajiongezee maarifa. Tunahitaji kuwa na mashekhe ndani ya mkoa wetu wa Pwani kwa sababu unavamiwa sana. Mitume wengi feki wanaibukia ndani ya mkoa wa Pwani. Sijui mnalo jambo hili. Fuatilieni asili. Mitume wengi feki wanatokea wapi? Ndani ya mkoa wa Pwani. Na hasa kule ukanda wa kwetu. Kuranga wapi? Mitume wengi. Majanga mengi ya aibu. Yale matatizo yaliyotokea Kibiti, Mkuranga, Rufiji ni aibu.
Ni aibu kubwa. Kuna wanafunzi wengi wametolewa schools, wengine walikuwa form 6, form 4, kwa sababu waliingia maduati wa ovyo, maduati ambao wanaharamisha usomaji, wanafunzi kupelekwa school. Liliingia hilo kundi. Sasa mkoa wa Pwani, yani hii Pwani unazungumzia Pwani, Dar es Salaam, Tanga, ni miji ambayo hii ni miji ya hadharatun islamia, yani yenyewe ina misingi ile ya Uislamu. Sasa watu magoigoi ndani ya mkoa wetu wa Pwani hatupendi waje watuharibie dini, tunawategemea nyinyi muisome dini ili mtoe thakafa iliyokuwa sahihi, masomo yaliyokuwa sahihi. Watu wakitoka basi waelewe dini na waelewe masomo yao ya kimazingira. Baada ya kusema haya, kwa mara ya mwisho ni kushukuru tena Sheikh Nurdin Kishki, na umeleta zawadi hii itawasaidia, lakini pia barnamiji zote zile ambazo mnazoziandaa, washasoma Qur'ani bado?
Bado.
Huyu ni mwalimu wa Qur'ani na amekuja na wasimamizi wa Qur'ani, basi ni vyema pia wakapatikana wasomaji wa Qur'ani mmoja wawili, ili kuitia nuru Qur'ani na kuithaminisha Qur'ani. Niwatakie kila la kheri. Mwenyezi Mungu atubariki katika mwezi mtukufu huu wa Rajab, atupe kheri zilizomo ndani yake, atustiri sisi na wote waliotangulia mbele ya haki, atupe nguvu ya kutozidhulumu nafsi zetu ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, na atupe nguvu ya kufanya khairati ndani ya mwezi wa Rajab. Sheikh Nurdin Kishki, Mwenyezi Mungu ampe taufiki ya kuusimamia Uislamu duniani kote, na sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu kama za kwake tuweze kuisambaza dini yetu. Wale wanaofundisha Qur'ani, Mwenyezi Mungu ampe nguvu ya kusomesha Qur'ani, na Waislamu wenye uwezo Mwenyezi Mungu awazindue, awape hikma na busara waweze kuihudumia Qur'ani. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa niaba ya Al-Hikma Foundation na Said Abdul Qadir Al-Ahdal, misafu hii tumekabidhi rasmi kwa shekhe wetu wa mkoa na wasaidizi wake, wao watajua jinsi ya kusambaza kwa Waislamu wengine inshallah.
Amin.
Shukran, barakallahu fikum. Asante.
Na kwa niaba ya Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, mimi Sheikh wa Mkoa wa Pwani Hamis Abbas Mtupa ninaipokea zawadi hii ya mashaf kutoka kwa Sheikh Adai Al-Alami Sheikh Nurdin Kishki kupitia muasasa wa Al-Hikmatu Al-Islamia. Zawadi hizi zitawanufaisha kwanza walimu ndani ya wilaya ya Kisarawe, kwa sababu wao ndio wapo katika mji huu ambapo zawadi hizi zinatolewa. Lakini pia Sheikh Nurdin Kishki, kila ambapo Mwenyezi Mungu atamjalia wasa wa kupata zawadi hizi, bado tunamuomba ndani ya mkoa wetu wa Pwani na mikoa mingine ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katharallahu amthalahum wa barakallahu fika wa talallahu baqaak.
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر.